Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumatatu Agosti 17 kianza mazoezi rasmi na kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu 2021 itakaanza Septemba, na kwa kiasi kikubwa Agosti 29 ndo atacheza ule mchezo wa ngao ya jamii na ligi ndio inapoanzia, na ndivyo ambavyo ratiba huwa inafahamika. Mwaka huu Simba pia ilifanya mazoezi kuanzia saa 10 za jioni katika viwanja vya Mo Simba Arena Bunju, Dar es Salaam, ikiwa ni wachezaji wote wakiwemo sita waliosajiliwa hivi karibuni chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck na wasaidizi wake. Lakini wachezaji wageni ambao wameanza mazoezi kwa mara ya kwanza ni Joash Onyango, Chris Mugalu, Bernard Morrison, Larry Bwalya, Ibrahim Mohamed, David Kameta Duchu pamoja na Charles Ilanfya. Hao wote ni wachezaji ambao ni ingizo jipya katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo walikuwa sehemu ya wale walioanza mazoezi na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kunogesha mazoezi yao ambayo yalihudhuriwa na mashabiki lukuki. Lakini moja ya wachezaji ambaye kwa kiasi kikubwa pia alikuwa kivutio ni pamoja na mchezaji Bernard Morrison ambaye alianza kupanda mpira mapema tu akaanza kuonesha mbwembwe zake katika mazoezi hayo yaliyokuwa yanafanyika katika uwanja wa Mo Simba Arena. Wako baadhi ya wachezaji wa kimataifa ambao bado hawajarejea kwa kiasi kikubwa ambao walikuwepo na waliondoka kwa sababu ya likizo waliopewa ama mapumziko waliopewa mara baada ya kumalizika kwa msimu wa 19 na 20. Ratiba rasmi ipo wazi na kwamba tarehe 29 mwezi wa 8 ngao ya jamii Simba dhidi ya atakuwa ni Simba dhidi yake na Namungo utakaochezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, utachezwa saa 9 alasiri, ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana pia Simba kuweza kuanza vizuri, wakidai kwamba mara baada ya kuweza kusajili wachezaji hao sasa wanataka kuanza na kombe hilo kama sehemu mojawapo pia mkakati na yoyote yale ambayo yatakuwa yamekwisha kuweza kufanyika. Yetu macho na masikio pia kuweza kusikia na kuona yale ambayo yatafanyika, na kwa kiasi kikubwa kila kitu kiko sawa mara baada ya haya yote kuweza kuwekwa bayana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanasema tupo mazoezini, mambo yanakwenda vizuri na kila kitu kiko sawa pia. Lakini Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika, tupo mazoezini na kocha wetu Sven yupo, wenzetu hadi leo hata kocha hamna. Simba tumeshamalizana usajili na hakuna wachezaji ama mchezaji yeyote wa First 11 aliyeondoka. Nyie theluthi mbili ya timu wamewatupa. Chonde chonde utopolo, msije kuwasingizia TFF au bodi ya ligi. Wenzenu tunajiandaa ila nyie bado na katika masebene huko Kalemia. Msisahau game yetu ni Oktoba 18, sio mbali hata kidogo. Msije kuwatafuta muhula wa kina kutafuta muhula ya kina Kiria. Oho, hamkawii kusema TFF Simba, Spika Simba, Waziri Simba, Simba hadi bwana mkuu. Mnamtaja mwenzenu, tunajiandaa ma wenzenu tunajiandaa, nyie mpo fasi ya viuno viuno kongole pe watu wenu. Na wakumbusha utopolo, Simba sio watu ndugu zangu, wanaweza kuwapiga 10 na wajua walivyokuwa, hawana huruma. Endelee tu kujitoeni fahamu, mtafahamu vizuri haya ninayozungumza hii leo. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara wakati akieleza kuhusiana na utaratibu mzima, huku pia ratiba ya ligi ikitangazwa rasmi kwa namna na jinsi ambavyo mambo yatakwenda, na haya yote ni vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinachukua nafasi na kuwa sehemu ya mambo ambayo yanaendelea kuwa katika utaratibu mzima. Simba mara baada ya kuanza mazoezi yake kwa kiasi kikubwa ilikuwa na wakati mzuri sana kuweza kutenganisha ama kutengeneza pia uwiano wao mzuri kati ya yale ambayo wao walitaka kuweza kuyafanya, na mara baada ya kuanza mazoezi, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wapo tayari sasa kuweza kuianza Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021 ikiwa ni msimu mpya, lakini kwa kocha Sven Vandenbroeck yeye akiwa ni mwendelezo pia mara baada ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa kiasi kikubwa pia akifanikiwa kuweza kuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu mwingine tena mara baada ya kupewa kibali hicho pia na Simba wenyewe, na kwa kiasi kikubwa kulikuwa kuna taarifa zinazotajwa, na ndio maana hata Haji kwenye taarifa yake umemsikia hapo anachokizungumza hasa ni kuhusiana na namna na jinsi ambavyo wao binafsi wanafikiri kwamba inaweza kuwa na impact kubwa mara baada ya kutajwa kuondoka, lakini bado anatajwa kwamba kuendelea kuwepo. Yote kwa yote, Ni kwamba Simba tayari wameanza mazoezi, wakati huu wameshakamilisha usajili, wakati Young Africans bado anaendelea kukamilisha usajili, huku pia bado akiwa hawana kocha ambaye atakiongoza kikosi hicho katika msimu ujao wa 2021, wakitajwa makocha tofauti tofauti, lakini pia huku nadhani wakiendelea kukamilisha usajili wa wachezaji wengine. Hersi Said ameonekana akiwa Kongo pale AS Vita, ameweza kupata wachezaji wawili, Tonombe pamoja na mwenzake Tuisila Kisinda ambaye tayari wameshakwisha kumwaga wino na picha mbalimbali zimesambaa kuashiria kwamba wako tayari rasmi kamili gado kuweza kutua nchini kuja kuungana sasa na wenzao ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa na anaungana na wachezaji wengine wa kimataifa ambao wapo tayari. Ilisikika kauli ya Hersi Said akidai kwamba bado wachezaji wanne wa kimataifa, na hivyo mara baada ya hao wawili manake mabaki wawili kuweza kuja kukamilisha ile idadi ya wachezaji ambao wao walitaraji ama walipanga kuweza kuwasajili. Yote kwa yote, Simba wako kamili gado mara baada ya kuweza kukamilisha wachezaji 7 ambao wamewasajili, akiwemo Joash Onyango kutoka nchini Kenya, Gor Mahia pale, lakini Larry Bwalya kutoka Power Dynamos, lakini pia mchezaji Mugalo ambaye pia ametoka Power Dynamos. Kwa kiasi kikubwa hawa ni wachezaji ambao Simba wamesajili kutoka kimataifa, lakini wachezaji wazawa ni Ibrahim Mohamed Ame kutoka Coastal Union, Kameta Duchu kutoka Lipuli, lakini pia wachezaji kadhaa wa hapa nyumbani akiwemo Chazi Ilamfia kutoka KMC ambaye naye pia ameshakwisha kusajiliwa kutoka katika klabu ya KMC ambaye ni mzawa kutoka hapa nchini Tanzania, na hivyo pia anakuja kuwa sehemu ya kikosi hicho ambacho kitakuwa na msaada mkubwa. Lakini mchezaji mwingine wa kimataifa ni BM Bernard Morrison ambaye naye pia ameweza kusajiliwa kwa kiasi kikubwa kutoka Young Africans mara baada ya mgogoro wa mara kadhaa ambao uliendeshwa na kunogeshwa sana pia na kesi kadhaa, licha kwamba alizishinda kesi hizo, na mara baada ya hapo anaendelea kuwa mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutangazwa na kamati iliyokuwa ikisimamia huo mchongo mzima wa ratiba na yote ambayo alikuwa anachukua nafasi. Mara baada ya Simba kuanza mazoezi, alikuwa akinogeshwa katika mchezo ama mazoezi hayo alikuwa ni Bernard Morrison ambaye alianza kupanda mpira. Mashabiki wa Simba kama ilivyo ada walianza kumshangilia na kushabikia kwa karibu zaidi kile alichokuwa kikifanya, ambao Simba waliposti clip hiyo ambayo anaonekana akiupanda mpira, mashabiki wakimshangilia kwa kiasi kikubwa na kuandika, huu ni utangulizi tu, shughuli yenyewe Jumamosi kwenye Simba Day. Kumbukwe Simba Day ni Jumamosi tarehe 22. Simba wenyewe akitumia another level, nguvu moja, ikiwa ni kwa mara nyingine tena ambao kazi imeanza, shughuli yenyewe ni Jumamosi. Wana Simba wanaambiwa kwamba wana jambo lao, Simba Day 2020, another level, nguvu moja. Kwa kiasi kikubwa Simba Day ni moja ya vitu ambavyo vimenogeshwa, wiki yake imeanza vizuri, kuna baadhi ya vitu vimefanywa akiwemo dua, lakini pia kufanya usafi na baadhi ya shughuli mbalimbali, lakini kilele chenyewe ni tarehe 22 siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ndo kilele cha Simba Day, na bado haijatangazwa kwamba atakayecheza na nani atakuwa na nani, na mchezo huo pia utakuwa ukihusianisha na nani. Lakini pia unaweza ukaniambia, naweza nikakuuliza swali kwa kiasi kikubwa. Yes. Yes. Okay. Moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vitakuwa na mvutano wa kiasi kikubwa, Zanaco itakuwa kutokea Zambia, ndio Simba. Yes, inatajwa kwamba atacheza nao katika Simba Day. Tusubiri kuweza kuona, na kama itacheza nao basi itakuwa ni maandalizi mazuri pia kucheza na timu ya kimataifa. Nadhani awali kulikuwa kuna taarifa kwamba atacheza na Gwambina, tukawa na jadili kwamba itakuwa na kipimo sahihi pia kwa Simba ambayo inatazamia kwenda kucheza michuano ya kimataifa, ama kama ni hivyo Zanaco basi huenda ikawa ni mtazamo mzuri zaidi. Lakini swali langu la leo bana, nakuuliza ama na kuelekeza kwamba nipangie kikosi cha Simba alafu Ibrahim Ajibu Migomba awepo ndani kwenye kikosi hicho. Nani anampisha Ajibu kikosi cha kwanza cha Simba? Unaweza ukanieleza pia hapa kwenye comments. Nyie ndo wataalamu, mimi nimewachia hiyo. Ipange kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ndani yake lazima hakikisha anakuwepo Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra. Unadhani nani atakayempisha ama kumpa nafasi Ibrahim Ajibu Migomba? Kwa kiasi kikubwa moja kati ya wachezaji ambao wameendelea kusalia Simba katika msimu ujao wa 2021 mara baada ya kuondoka wachezaji 7, yeye ameendelea kusalia. Inawezekana ni kwa mahitajio makubwa na mipango mikubwa sana ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kocha mwenyewe na benchi la ufundi limeona anafaa kuendelea kubakia ama kusalia katika kikosi hicho, na hivyo wameendelea kubakia na kusalia pia. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha kuendelea kubakia na kuendelea kuwepo katika kikosi hicho mara baada ya kutoka Young Africans. Na hivyo hebu panga kikosi chako alafu tuone ni nani atakayemweka bench Ibrahim Ajibu Migomba ili kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kusajiliwa kwa wachezaji kadhaa ambao nimeweza kutajia idadi yao pia ni 7, lakini wachezaji wa kimataifa akiwemo ni Joash Onyango, Larry Bwalya, lakini pia Chris Mugalu pamoja na Bernard Morrison ambaye alitokea Young Africans, na hivyo kamilisha idadi ya wachezaji wanne. Na hapa nyumbani pia akiwemo ni huyo Duchu Kameta, Ibrahim Mohamed Ame kwa kiasi kikubwa ambao amesajiliwa, lakini Charles Ilanfya kutoka KMC, mshambuliaji huyu ambaye Simba ameweza kudondoka naye kandarasi kwa kiasi kikubwa na mambo yamekaa hivyo. Lakini Almas Kasongo, ratiba ikoje?
Mazingatio ya ratiba yetu tumezingatia tarehe za FIFA na CAF. Sisi sote ni mashuhuda mpaka hivi tunavyozungumza, hizo ratiba zao kwa maana za wakubwa wetu hawa, kwa maana ya FIFA na CAF hazijatoka, lakini kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya utaratibu ambao CAF na FIFA wamekuwa nao tumeashumu. Kwa tukitoa hii barua mnaweza mkaona kwamba tumekisia kwenye zile tarehe za kawaida za mashindano ya FIFA na CAF uwaga yanaanza, basi na sisi tumeashumu kwamba yataanza tarehe hizo. Kwa hiyo tumetake into consideration hizo tarehe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna tarehe ambazo ligi yetu itasimama kwa ajili ya kupisha hayo matukio. Pale ambapo FIFA na CAF watakapotoa tarehe zao halisi za mashindano yao, basi tutaweza kuadapti kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo naamini kabisa kutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo ya ratiba. Uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini, tumejifunza kutoka kule tulipotoka. Nyinyi nyote ni mashuhuda. Kuna kipindi timu zilikuwa zinacheza mechi 10 mpaka 11 nyumbani, wakati timu nyingine zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo tumeweza kulifanyia kazi hili na kuja na uwiano ambao kila timu itapata haki inayostahili kwa maana ya kucheza nyumbani na ugenini. Kila timu itacheza michezo nyumbani 17 na kila timu itacheza michezo ya away 17. Kwa hiyo katika kutengeneza ratiba yetu tumezingatia kwamba at least kuwe na uwiano usiopishana. Haziwezi timu zote zikawa na michezo ya nyumbani sawa na ya ugenini sawa, lakini at least ile tofauti isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini kwa kila timu ni kati ya mechi 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye mechi chache atakuwa na mechi 8 na mwenye mechi nyingi atakuwa na mechi 10, kwamba unaweza ukaanza nyumbani mechi 10 ukaenda kumalizia away mechi 7, na kama utaanza nyumbani mechi 8 basi utamalizia away mechi 9, na kama ikitokea kwamba umeanza nyumbani mechi 7 maana yake away utaenda kumalizia mechi. Kwa tumejitahidi ili kuweka uwiano sawa, na unapokuwa na uwiano sawa wa mechi za nyumbani na ugenini ndio ile hali halisi ya ushindani unaweza ukaipata. Lakini unaweza ukaona pia tumeboresha kanuni zetu. Tuna kanuni za ligi ambazo zinaendana moja kwa moja na ushiriki, zinaendana moja kwa moja na ratiba zetu. Kuna some maboresho pia kwenye kanuni ambayo nafikiri baada ya kikao hichi pia tutashare, baada ya kamati ya utendaji kuzipitisha, basi tutaweza kushare na waandishi wa habari na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla kuona ni kanuni zipi ambazo zimeweza kuboreshwa, lakini lengo kubwa likiwa ni kuwa na kanuni rafiki, na unapokuwa na kanuni rafiki maana yake hata vile vikao vya maamuzi, kwa maana vile vikao vya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kikao cha masaa 72, pia maamuzi yake yanakuwa ni rafiki. Kwa hiyo hayo nayo yamezingatiwa. Lakini la mwisho katika highlights nitakuwa la mwisho sio kwa umuhimu, tutajaribu kuona pia big match ya Yanga na Simba, mechi ya kwanza ni lini, lakini mechi ya pili itakuwa lini. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niseme sasa kwamba ratiba yetu tunaitangaza rasmi kwamba tarehe 6 mwezi wa 9 2020 kutakuwa na michezo 6, alafu siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tutamalizia na michezo mitatu ambayo itakuwa inakamilisha raundi ya kwanza ya michezo yetu ya awali. Kwa hiyo tarehe 6 mchezo namba 1 utakuwa baina ya Namungo na Coastal Union. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Majaliwa Stadium. Tarehe hiyo hiyo utakuwa na mchezo wa Biashara na Gwambina. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Karume. Lakini tarehe hiyo hiyo kutakuwa na mechi ya Ihefu na Simba. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Sokoine. Na sababu ya mchezo huu kuchezwa katika uwanja wa Sokoine, wenzetu wa Ihefu walituandikia barua kwamba mara baada ya kujihakikishia nafasi ya kucheza ligi kuu ya Vodacom, wameweza kwenda kwenye ukarabati mkubwa wa uwanja wao ili katika siku Za mbele mechi zao zote za nyumbani waweze kuzitumia katika uwanja wao. Kwa hiyo sisi bila kipingamizi, kwa sababu ndio mpango wetu wa kuelekea kuwa na viwanja bora, tumewaruhusu. Kwa hiyo unaweza ukaona mechi zao za awali, kwa sababu waliomba mwezi mmoja, mechi zao za awali watakuwa wanacheza katika uwanja wa Sokoine kabla ya kurudi katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mechi ya Mtibwa Sugar na Ruvu Shooting katika uwanja wa CM Gairo Morogoro, lakini siku hiyo hiyo tarehe 6 mechi ya mwisho itakuwa ni Yanga na Tanzania Prison.